Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki kwa ngazi za vilabu ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, ambapo mchezo ulikuwa ni mchezo maalum ikiwa ni sehemu ya Simba kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Fahamu bao la kwanza la klabu ya soka ya Simba limepatikana katika dakika ya 24 ambapo bao hili limeweza kufungwa na kiungo fundi Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penati, na tunashuhudia kabla ya mchezo kumalizika dakika 90, basi mchezaji Saleh Karabaka kutokana na assist ambayo iliweza kutengenezwa na Valentino Mashaka, basi kwa upande mwingine akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba katika mchezo huu wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, ambapo kwa upande mwingine Simba wameweza kucheza moja ya mpira safi sana. Kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Simba waliweza kuanza nacho, golini alianza golikipa Aishi Manula, huku fullback namba 2 akianza Shomari Kapombe, fullback namba 3 alianza Valentino Noma, lakini eneo la center back namba 4 alianza Inspector Chamou Karaboue, eneo la center back namba 5 alianza Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Eneo la kiungo namba 6 aliweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Debora Fernandes Mavambo, huku eneo la winga namba 7 ameweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis Prosper. Eneo la kiungo namba 8 aliweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma, huku mshambuliaji namba 9 ambaye aliweza kuanza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Leonel Ateba. Lakini eneo la kiungo namba 10 aliweza kuanza Jean Charles Ahoua, huku winga namba 11 akianza mchezaji Joshua Butale Budo aka SGR. Kwa hiyo hilo ndio jeshi la mnyama Simba ambalo siku ya leo limecheza mchezo wa kirafiki ikiwa ni sehemu ya kujiandaa na mechi yao ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 pale nchini Libya. Kisha kikosi hiko kitarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa pili. Kwa hiyo ndio hivyo, mnyama Simba siku ya leo mbele ya JKT Tanzania ambayo ilikuwa full mkoko, basi wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Na mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Papa John Raphael Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha JKT Tanzania, bila kuwasahau wachezaji wengine ni Hassan Dilunga, Shinza Ramazan Kichuya, Said Hamisi Ndemla, nao pia walipata nafasi ya kucheza mchezo huu dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Tuambie eneo la comment taarifa za Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, wewe umezipokea ukiwa maeneo gani? Like video yetu kama umefurahishwa na ushindi ambao mnyama Simba ameweza kuupata dhidi ya JKT Tanzania ukiwa ni mchezo wao wa pili wa kirafiki mara baada ya kucheza na Al Hilal Omdurman na kutoa sare ya bao 1-1. Hatimaye mnyama Simba ameibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania.